Michezo, niko bado hapa nje ya ndani ya uwanja wa Airtel Stadium kama ambavyo wanashuhudia shughuli nyingine zikiwa zinaendelea. Nimekutana hapa na geng la mashabiki kama ambavyo wanashuhudia, kuna jezi za klabu ya Young Africans lakini pia kuna jezi za Singida Black Stars. Na leo hapa pia kuna mchezo wa kirafiki kati ya mwenyeji ya Singida Black Stars lakini pia akimualika mwananchi kutokea pale Dar es Salaam, mazungumzia ya klabu ya Young Africans. Mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Miaudi Poison Khan. Hii ni Mpenja TV, tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa White Skim All Put kutoka Magic Builders. Nianzie wapi hapa, mjichague wenyewe.
Popote.
Mwenyeji mnampa nafasi.
Mwenye nyumba.
Wanakuachia mwenyeji.
Bwana kwa mimi niko vizuri.
Uko vizuri? Unaitwa nani?
Bwana kwa jina wananiita Dafi Nyandekwa, shabiki namba 1 la Singida Black Stars.
Wewe.
Alafu semaji la mashabiki.
So mashabiki wengine wa Singida wawepo, lakini wewe ndo namba 1.
Mimi ndo namba 1, yani mimi ndo nashikilia usukani. Kama hivi Mpenja ulivyoshikilia basi na mimi nimeshikilia.
Mimi nimeshikilia mic.
Mike ulivyoshikilia na basi na jirani lazima awepo.
Umependeza, kofia, jezi, yani wewe uko vizuri.
Mama, si unaona kama na uwanja ulivyo vizuri na sisi kwa nini sije kimtoko? Kama ulivyoona uwanja ulivyo hivyo na sisi lazima tuwe vizuri.
Hii furaha yako kuona Singida, klabu ambayo unaishabikia, imejenga uwanja kama hivi, uliipokeaje hiyo?
Kwa kweli kwanza nimefurahi sana, tena nimefarijika. Yaani tena nimetoa big up sana kwa aliotoa mbinu hizo za kutengeneza uwanja. Mimi nimefurahi sana kwa sababu nikizungumza hivyo kuna watu wamezaliwa mwaka 1935 36 wanaitana, lakini wamepangisha.
Hebu subiri,
Wamezaliwa mwaka kuna watu wamezaliwa mwaka 1935 36, lakini mpaka leo wamepangisha.
watu
Mama, hata ukifa sasa hivi sijui unaenda kuzikwa wapi. Huna nyumba. Kwa kuna muda mtoto anavyoona sasa, mbona nimeng'ang'ania sana kwa baba, anahama. Kwa hiyo kama hivi Singida anahamia kwake. Sasa utakuja kufa mama, utazikwa na manispaa kwa sababu utakuwa huna eneo la kupumzikia. Kwa hiyo
kwa Singida anatoa darasa.
Singida anatoa darasa kumuita Yanga, hatujamuita kuja kucheza. Tumemwita aje aone uwanja. Sijui mnanielewa? Kwa sababu sisi maneno kidogo vitendo. Wao wabaki na maneno yao wakae huko Dar es Salaam. Sisi hapa tukujaita ngoja wacheze. Tumeita waje tuje tuwafundishe. Mtoto anaweza kama amepata akili kutoka kwa baba, alafu akajifunza. Kwa hiyo baba sio mbaya kuja kujifunza kwa mtoto. Ulifanyaje fanyaje mwanangu mpaka umefanikiwa hapa? Hii pichi mama nimesoma. Imesoma. Sasa mimi nashangaa wakubwa wanashindwa aje kupata wadhamini. Timu ndogo kutoka mkoani imepata wadhamini, imetengeneza uwanja wake mpya wa kisasa, mnavouona unanesa. Yaani sasa hivi sisi tunaenjoy na Singida.
Kuna kauli ulisema wana miaka mingapi?
Wana miaka karibia 200 wapo tu wanasema sisi wa kihistoria. Una historia gani? Sisi Singida ina historia mwaka 2025 imeweka uwanja mpya. Je, wao wana historia nini? Ya kubeba makombe kuweka ndani? Sisi hatujaona hayo.
Mabingwa mara 30.
Huwezi kuwa mabingwa alafu una uwanja mama, una hifadhi. Ukifa utaenda kuzikwa wapi?
Wamecheza fainali.
Kucheza fainali sio tija, lazima uwe na kitu cha kushikilia. Sasa hivi ukiambiwa pale hama KMC unaenda wapi? Tutakuja kuwazimu huku Singida, hawana uwanja. Mwenye nyumba akikwambia baba nimekuchoka, naomba uhame kwenye nyumba yangu, utaenda wapi? Kwa hiyo Yanga hawa wache tarera nyingi, wafanye vitendo. Sisi Singida tuna tariri kidogo, afu tunafanya mambo mazito. Vitendo vingi, tafuteni wadhamini.
Na leo hapa matokeo unayaonaje?
Tunamkunguta, yani sisi tufanye sherehe alafu tuje tufungwe. Sasa tutakuwa ndazimu. Sherehe lazima tushereheshe, wana Singida wafurahie. Kwa hiyo Yanga leo waje hapa. Na kikosi cha leo cha unga unga mwana.
Lakini wale wanasemaga kwamba yani kitu chochote kikiwa kinazinduliwa, wakialikwa lazima waharibu shughuli.
Shughuli wanaweza kuharibia wale walikuwa wanaharibiwa na kule wale wa zamani ambao wanakodi viwanja vyao. Sisi hatujakodi kiwanja. Kiwanda ni cha kwetu na sisi tumewalika wao na sisi tunatakiwa tuwapige tu hata 2 3, tuambie baba rudini, karibuni uwanja wetu hapo wanaita nini? Wanaita Airtel Stadium. Leo sio liti. Kule wa CCM tuwachie wenye CCM yao na sisi tumebaki na uwanja wetu wa Singida Black Stars. Ndio timu tunayojua Tanzania. Kwa hiyo mimi Yanga wajifunze na Simba, waache maneno, watengeneze viwanja. Sasa hivi maisha yameshabadilika. Sasa hivi hapa mwekezaji, mimi namshukuru kwanza mwekezaji wale tumia akili. Hii ni ambaye inazalisha vijana awali, awali na awali, wataendelea kuibuka na watatu wataendelea kunufaika. Kwa hiyo watafute wawekezaji. Huyu sio mtu ametoa hela zake mfukoni. Watu wamewekeza hapo, kwani kuna kampuni ngapi? Kuna Airtel, kuna Azam, kuna GSM, kuna Mo. Wote wamewekeza, si wanamiliki zile zile timu. Kwa nini hawana kauli nzuri za kutumia? Watu wapate watu wa kwenye kulainisha vya kote vya kwao.
Unawasimanga.
Sio na wazimanga anawaambia, usiweze kuwa mzee alafu unakaaga tu nyumba kupanga, ukifa mjukuu atakuja kuhamia wapi?
Lazima uone nyumba, yani hata ukifika mjukuu anasema naenda kwa babu pale. Kuna kageto chake cha kulala kwa babu. Sasa wewe babu tu umekaga tu, huna nyumba unakaga. Mwenye nyumba akamwambia umekufa leo unaenda kuzikwa wapi? Manispaa. Maana ndugu hujulikani.
Kwa babu
Utaenda kwa babu, kwa babu yupi sasa? Hana nyumba. Si ndio msiba mnaenda kusherehekea nyumba nyingine anatafuta jirani.
mwananchi kama unakimbia hivi.
Wataachaje kukimbia? Wana maneno, hawana swaga. Hapa wenyewe wao wamefurahi kuja kuangalia uwanja. Yaani wao wenyewe wamevutiwa kuja kuangalia kwamba Singida wametengeneza nini. Kwa hiyo wananchi tuwakaribishe.
Namwambia hivi, huyu ni mtoto mdogo.
Uwanja kaona jaona kwanza muulize.
Anasema uwanja umeuona hujauona?
Sawa. Kwe. Haya. Uwanja uko vizuri.
Amesimama?
Haya, unasema haya, uwanja. Uwanja sisi huko wanaitwa watoto wa Dar es Salaam. Wale ni wale kwanza Dar es Salaam yote. Hakuna mtu anayesumbua Dar es Salaam nzima, sawa? Yaani da hata kote, sawa? Kwanza wenyewe wameenda shirikisho, wapo hawaja wenyewe, ila bingwa wa klabu bingwa Yanga, sawa? Hapo amejaza
Yaani mtazunguka kote lakini hawa ndio wenyeji.
ila bingwa
Sasa mama, ngoja tukwambie. Sisi historia ndio 2025. Ni timu ya kwanza ambayo inazungumzwa sana Tanzania kwa sasa hivi, ambaye inafanya vitu ambaye vizito. Kwanza ukiangalia kuna ina wachezaji wenye quality. Singida Black Stars. Ukizungumza wanakisema usajili ni Singida. Ukizungumza habari ya maendeleo ni Singida. Hao wamebaki na maneno, wanabaki na maneno. Sisi maneno kidogo, vitendo. We kuna soa unaweza kumleta Singidani huku? Ameona timu ina mipango, ndio maana wamekuja. Hizi timu zao zina mipango.
Nipe maneno kidogo.
Unasikia anavyokuambia?
Sisi tunasema uwanja huu ni uwanja au ni shamba la alizeti? Bwana, naona kama wanataka kupanda alizeti nini? Mnataka kupanda alizeti nini hapa? Maana mimi nashangaa hata viti hamna. Mnasema mmejenga uwanja, ila kwenye carpet mmejitahidi, ila huku naona kama shamba la kupanda alizeti tu bwana.
Asante mama. Hii ndio inaitwa kutapatapa, kukosa kwa kuzungumza, ndio kama haya. Anakuambia ameona mbuga wakati yeye mwenyewe katoka nyumbani kwake kaja hapa. Kilichomleta hapa ni nini? Si kaja kuangalia uwanja. Kaja kuangalia, ndio maana tumemwalika aje ajifunze, abakishe maneno. Sawa bwana. Sisi tumwambie waje wajifunze.
Akipika watakipata.
Na wanakiachaje sasa? Kuna wachezaji gani wa kutusumbua leo? Na ndio hivyo, msishangae, mnashangaa nini? Kwani matokeo sio matatu? Kama tumewatoa Dar es Salaam kule kuwaleta huku.
Nipe maneno mengi ya kuongea yeye basi. Sawa.
Na wewe unamwambiaje?
Mimi huyu sisi, sawa.
Sisi tunasema tunaanza matatu.
Sisi mimi, sawa.
Singida lazima tupige tatu.
Subiri. Sisi huyu ni mtoto wa nyumbani. Ni mtoto wa nyumbani. Sawa? Huyu ni mtoto wa nyumbani. Sisi tunakuja kumlea.
Lakini anasema mtoto
Sawa. Huyu ni mtoto wa nyumbani. Sisi tunakuja kumlea. Sawa? Mbona? Sasa ametokea wapi? Kwetu. Mbona? Sisi ndio wananchi.
Mama, hili neno nafikiri ndio nalisikia kwao. Wamba kusema sisi tumetokea kwao, ndio maana ile kaitwa Yanga imeitwa Singida. Ni vitu vili tofauti. Yaani mimi nashindwa kumuelewa.
yaani hamfahamiani.
Kwanza tufahamiane hapa, tumefahamiana kimsoka kama hivi, mpira ukiisha dakika 90 kila mtu apite hivi. Sawa bwana. Sasa nashangaa ndugu wake kutoka hapa.
Anakukataa bwana.
Sasa nipe basi nitoe sifa sasa uwanja. Sawa. Nakuja kufungua uwanja. Uwanja mzuri. Uwanja unakubalika. Sawa. Tumekuja kufungua. Timu kubwa imeitwa kuja kufungua uwanja. Sawa, umeona? Timu kubwa imeitwa kuja kufungua uwanja. Hawajaita, wameita timu kubwa. Sawa, timu kubwa Tanzania nzima. Sawa, wameita ije fungue uwanja. Watoto wa kihistoria, sawa, watoto wa Dar es Salaam waje wafungue. Mbona Simba hajaja hapa wala nani Singida?
Labda nitamjibu kwa hili.
Ila
Eti kwa nini muichague Yanga?
Labda nikuelekeze, mimi nazungumzia kispoti. Umeshanielewa? Mimi nakuzungumzia kispoti. Hatujawaita Yanga, hatujawaita Simba, hatujawaita Azam. Kwa sababu gani? Tuna mechi nayo ya kurudiana. Sijui unanielewa? Umeshanielewa? Yanga tumeshamalizana nao. Kwa hiyo ndio maana tukaamua kuwaleta hao kwa sababu hawatajua silaha zetu, hawatajua siri yetu. Tumeshamalizana nao. Kwa hiyo mimi namjibu kispoti kwamba Simba, Azamu hatuwezi kualika na wao wasingekuja kwa sababu bado tuna mechi nao wa kurudiana.